YUNISI Daudi Ndumizi, soloisti ambaye naliongoza kundi nikiwa ni mtunzi, nikiendesha kundi ili kuwafundisha wamama kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Asili yetu tulionayo. Napambana sana kutumia asili kuimba nyimbo za Kigogo asili yetu ili isipotee, nikitumia dhana za asili kama ngoma, nyungo na kucheza kiasili ili asili yetu isipotee. Kufanya hivi ni kuwakuza hata watoto wetu, vijana, wadada wanapokuwa katika maadili wajue kwamba asili yetu bado ipo. Na watu wakiona kama hivi huwa wanafurahi sana, hata wasiokuwa na asili ya kabila hili huwa wanafurahi sana. Kwa hiyo nawasisitiza sana hata sehemu zote mbalimbali, makundi yote ya vijana, hata wamama wasiache kutumia asili, watumie asili ili mila hii isipotee, kwa sababu vizazi vinavyokuja sasa hivi ambavyo vinakuwa sasa hawawezi wakaelewa kwamba huko nyuma kulikuwa na nini. Haleluya! Katika uimbaji wangu najivunia kwanza kutafuta kondoo zilizopotea, na mpaka sasa wanachama ambao wapo kwenye kundi langu tupo 23, nikiwa nawaongoza kwa ajili ya kuimba, sababu wengine wanakuja wageni, wanaogopa, hawawezi, lakini bado na control kwa ajili ya kuimba, wamtukuze Mungu kwa amani, kwa furaha, wakiwa wamechangamka na wanalipokea.